Ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea mautundu ya kitandani haya hapa. Kama ulikuwa ufahamu mautundu ya kitandani, basi ni vizuri zaidi kufahamu kuwa nimeweza kusogezea kufahamu kuwa mautundu ya kitandani yapi ili uweze kufurahishana katika swala la kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza kabisa au mautundu ya kwanza kabisa, kuchezana kwa mahaba sehemu zenye nyege zaidi. Kila mwanaume au kila mwanamke ana sehemu zenye nyege zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa mautundu ya kitandani kwanza kabisa ni kuchezeana sehemu zenye nyege zaidi. Sehemu zenye nyege zaidi kwa mwanaume ni chuchu, sikio, kitovu, uume, uti wa mgongo, nyonga. Ni sehemu ambazo za mwanaume zenye nyege zaidi. Pia sehemu zenye nyege zaidi kwa mwanamke ni chuchu, titi lenyewe, sikio, kitovu, nyonga na uke pamoja, yani vyote, yani na nani maungo yake yote ya mwili ni sehemu moja wapo ambayo inaleta hisia zaidi kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume ni sehemu ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa jambo la kwanza la kupeana mautundu kitandani ni kuanza kuchezana sehemu ambazo zina hisia zaidi. Pia jambo lingine au mautundu mengine, kupigana mito kwa mahaba zaidi. Kama mna mito nani mna kitandani kwako, basi ni vyema zaidi mkawa mnapigana mito kwa taratibu, kwa kimahaba zaidi, mnarushiana mito huku mnapapasana taratibu, inafanya mnaonekana mautundu, yani mnafanya mautundu kitandani. Fanya hivi iweze kumfurahisha mpenzi wako au mke wako au mume wako, ili muonekane kuwa mnapendana kwa dhati zaidi na zaidi. Pia jambo lingine, kuongea maneno ya mahaba mkiwa mnapapasana. Usisahau kuwa mnapokuwa mnapapasana nyote mtakuwa mmelegea kweli kweli, na baadhi ya maneno fulani yatakuwa yanakatika katika kwa sababu ya usia zaidi zitakuwa ziko juu zaidi. Lakini zungumza maneno ya kimahaba ili muweze kuwafanya watu, yani muweze kufanya mwili yenu iweze kuridhiana kwa pamoja. Kwa hiyo mnazungumza maneno ya kimahaba ili kila mmoja aweze kumvuta mwenza wake katika sehemu ya huba zaidi au katika dunia ya huba zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya hivi ili uweze kumridhisha mwanaume au uweze kumridhisha mwanamke kwa kuzungumza maneno ya kimahaba na nyote kwa pamoja mkapata raha zaidi na zaidi. Pia sehemu nyingine au mtundu mwingine, kunyegeshana katika sehemu za asili au kupapasana katika sehemu za asili. Baadhi ya wanawake wengi hawafahamu kufuata hizi hatua za kuweza kupapasa sehemu za asili za mwanaume au kupapasa uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza jinsi nitapoelezea ili uweze kufanya hivyo na uweze kumpapasa mwanaume kwa ufanisi zaidi. Hatua ya kwanza, hakikisha unachezea kichwa cha uume kwa utaratibu zaidi. Fanya hivyo uweze kumpagawisha mwanaume. Kwa wale ambao hawanyonyi uume, unakuwa unachezesha kwa mikono yako taratibu, lakini hakikisha vidole vyako viwe vina maji maji. Kwa hiyo unakuwa unachezesha taratibu uume kwenye kichwa cha uume, inafanya mwanaume anasisimka zaidi. Na pia baada ya kufanya hivyo, anza kuburuza uume wako, uume wa mwanaume katika vidole vyako. Unakuwa unaburuza taratibu, usibinye kwa nguvu kwa sababu utakuwa unaharibu misuli ya uume. Kwa hiyo unakuwa unaburuza kwa ukiwa umetanua mikono yako ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi. Fanya hivyo. Lakini pia kama unyonyi uume, pia unaweza kuwa unapapasa kidogo korodani za mwanaume ili mwanaume aweze kupata raha zaidi. Fanya hivyo uweze kumpagawisha mwanaume. Lakini pia tusahau pia kuna wanaume ambao hawajui kupapasa uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kwa wale nazungumzia kwa wale ambao hawajui kunyonya au hawapendi kunyonya uchi wa mwanamke. Lakini wale ambao wananyonya basi ni vyema zaidi kufahamu kuwa unafahamu. Lakini kwa wale ambao hawajui kunyonya au hawafahamu, hawapendi kunyonya, basi ni vyema zaidi kuhakikisha vidole vyako vina maji maji. Chezea kisimi kwa ufanisi zaidi. Unachezea kwa unakipandisha, au unaweza kutumia uume wako kuchezesha kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo unashika uume wako unaburuza kwenye kisimi cha mwanamke, mwanamke anakuwa anapata raha zaidi na zaidi. Baada ya kufanya hivyo, basi kuna G-spot itatokezea, basi anza kuichezea ile G-spot, mwanamke atapata raha zaidi. Fanya hivyo au fanya utundu huu za kumpagisha mwanamke na mwanamke akaweza kupata raha zaidi. Asante kwa kunisikiliza, nafikiri umeweza kufahamu kuwa mautundu gani ambayo unaweza kuyafanya mkiwa kitandani na mpenzi wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujifunza mambo kama haya ili uweze kunusuru mahusiano yako pamoja na ndoa yako. Na pia kwa makala mbalimbali zaidi unaweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa wale kama ni mara ya kwanza kunitazama, bonyeza alama nyekundu subscribe na pia ruhusu kengele, na usisahau kushare video zangu katika sehemu tofauti tofauti ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa.